Life la Namungo ni simple kama maisha mengine.
Yeah. Sasa mimi leo nataka wewe ndio utakuwa kama ndo mtangazaji wetu leo. Wewe utakuwa unachukua swali unamuuliza mchezaji mwenzako hapo vipi?
Hapo.
Haya, muulize swali lolote ambalo unalitaka. Kwanza uko vizuri?
Niko poa.
Haya, uko tayari kujibu maswali ambayo atakuwa nakuuliza?
Fresh kabisa.
Bwana, muulize maswali.
Bwana Lukindo, mpaka sasa hizi una msimu sijui msimu wako mpaka sasa hizi, sijui msimu wako uliocheza ligi kuu.
Naam.
Labda unaweza kutuambia mpaka sasa hizi ni msimu wako wangapi?
Mpaka sasa na misimu 11 kwenye ligi.
Msimu 11 kwenye ligi. Mpaka sasa hizi umesema una msimu 11 kwenye ligi. Ni mchezaji gani anayekuvutia nje, labda ndani, labda wewe tuambie kwenye position yako?
Sogea kwa huku sasa.
Wachezaji wapo wengi wanaonivutia. Sema mimi role model wangu ni Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo. Kwa nini Cristiano Ronaldo?
Anapenda tu the way anavyopambana uwanjani.
Lakini sasa hivi ukiangalia kuna vizazi vingine vimekuja ni vya moto. Ukitoa kina Cristiano Ronaldo kuna vijana wanaofanya vizuri, Dikalako, labda ni nani mwingine ukimtoa Cristiano Ronaldo?
Ronaldo bado anacheza mpira, hajastaafu. Kwa hiyo bado ni Ronaldo yule yule tu.
Sisi tumesema kwa kizazi hiki sasa hizi. Maana Ronaldo sasa hivi nahisi yani ni msimu wake na ambao anaenda kumalizia. Akitoka Ronaldo una role model gani ambao ana influence?
Mbappe.
Mbappe. Kwa nini Mbappe?
Mbappe ni kama Ronaldo tu upambanaji wake, kwa hiyo namkubali sana Mbappe.
Basi nikutoe Ulaya, labda nikurudishe kwenye ligi yetu. Kwenye ligi yetu role model wako nani?
Hapo wako wengi. Wako wengi sana ambao nawakubali. Siwezi kutaja mmoja mmoja, lakini wako wengi.
Basi sawa, kwa msimu huu malengo yako ni malengo yapi uliyojiwekea msimu huu mpaka ukaishe?
Cha kwanza ni kuifikisha Namungo sehemu ambayo inastahili, alafu mimi malengo yangu yatafuata tu. Namungo akishafika sehemu ambayo inastahili, basi na mimi malengo yangu yatakuwa yametimia.
Okay. Basi mimi maswali yangu naona kama yameisha.
Sasa wewe muulize maswali matatu huyu mwamba.
Unaonaje msimu huu kwenye nafasi yako ambayo unacheza?
Kwenye nafasi yangu nacheza, naona msimu wangu naona kama ni msimu bora, lakini kuna changamoto ambazo mimi mwenyewe inabidi kwanza nichanganue, lakini yote ya yote ni msimu mzuri.
Mpaka sasa hivi hujapata nafasi ya kucheza, lakini upo benchi pale. Je, ukipata nafasi utaifanyia kitu gani?
Hilo ni swala la muda tu. Siku mwalimu akiniamini na mengi ya kufanya, na mimi nitacheza kadri ya uwezo wangu na nitafanya vizuri.
Unawaahidi nini mashabiki wako?
Mashabiki wangu nawaahidi wasubirie kitu kilicho bora. Maana vitu vizuri havitaji haraka. Wasubirie tu, vitu vinakuja. Wao wenyewe watafurahia.
Basi nakutakia kila la heri mdogo wangu.
Bwana, umezungumza vingi. Lolote leo unataka kumalizia wewe?
Sisi tunashukuru Mungu mpaka sasa tunaendelea na maandalizi ya mechi zinazokuja. Na mimi nitafanya vizuri msimu huu.
Bwana, mimi niwashukuru wote kwa pamoja.
Asante.
Nashukuru sana.